Simu hizo simu msinipigie. Simu yangu iko silent, ukipiga utapiga mpaka kesho. Nani amejaribu kupiga? Nani hapa amejaribu kunipigia simu nikakosa kuchukua? Oh, so wengi wamesha ripoti, hata mkipiga siwezi chukua. Hata ukiandika message unaweza kosa kureply. Nafikiria mnaendelea kusikia hii ni bahati yangu hapa. Wewe ni bahati yako. Yaani mamu ni hurumi, umeolewa na mama wa miaka 56. Na unaniambia ni bahati yangu.
Ni bahati yako tu hiyo. Sasa nitakuhurumia nini?
Sasa na msichana huyo kijana wako ukipata ameolewa na mama wa miaka 56.
Itakuwa bahati yake sasa tutafanya nini?
Haya, na wewe so unaweza hata wewe kuchukua wa miaka 18. Awe bahati yake.
Hapana.
Sasa unajua kama utaniambia hivi, unaona ile kikombo na upimia wengine, utapimiwa, utapimiwa. Ninaomba Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya mabaya kwa wengine, jiandae kuyakuta kule mbele. Ukianza kuona walioinuka juu wakakupita, ukaanza kuwarusha mawe, jiandae ile siku Mungu atakuinua, utakutana na hiyo mawe.
Hata baba amekutana. Hata baba amekuta moto.
Unanielewa? Ukipiga waimbaji, ile siku Mungu atakupea kipawa cha uimbaji, utatwangwa kuliko wale vile uliwatwanga. Ukipiga wachungaji, Mungu atakupa kipawa cha uchungaji. Utaanza kuhubiri injili na utahubiri vizuri, utatwangwa. Sababu wewe ndio ulianzisha. Kile unachokipanda ndicho unachokivuna. Ambia jirani tuongeze makofi. Ile siku wewe utafungua saluni. Na wewe mwenyewe uanze kupigwa mawe. Ile mwenye atakupiga mawe kwa sababu umefungua saluni na hiyo saluni yako imepata wateja. Wakati ataanza kukwambia unaenda kwa waganga, siku moja hata yeye atatamani kufungua saluni vile ulifungua. Ataenda akafungua saluni ama afungue kinyozi ama afungue duka. Akianza kupigwa mawe ni ile mawe aliyokupiga ndiyo anapigwa. Ile wewe unayofanya utaikuta mbele. Ukifanya mabaya utayakutana nayo. Fanya mazuri nenda zako. Fanya mazuri nenda zako. Tenda wema nenda zako. Ambia jirani umeelewa kile nabii amesema. Sasa mimi usiniambie ni bahati yangu. Bahati yangu ninaolewa na mama wa miaka 56. Hiyo si kulaaniwa na kurogwa. Yaani imagine ananioa mimi. Sasa imagine wewe. Mjukuu ni mjukuu huyo. Huyo ni soso na mjukuu wake. Sasa situache huyo kijana wako pia aolewe huko.
Ah, hapana.
Hapana tena nini umekataa? Si umeanzisha.
Hapana.
Ni bahati yake. Wacha aolewe vile mimi niliolewa. Wazazi wangu hawakujua niko wapi, kumbe nimeolewa.
Wazazi wako wanajua.
Hawakujua niko wapi, nilikuwa nimeolewa.
Hapana.
Huyu mama ni kama amechanganyikiwa, akili yake ikirudi nitaongea na yeye. Umesha pata solution? Nilete scanning machine ama niachane naye?
Fanya tu.
Nifanye tu. Wewe mbona hutaki kuongea na mimi? Maana wewe ndio unajua sana kuliko huyu. Eh? Nifanye scanning. Hiyo microphone haitaki kufikia. Mmefuatana kwa muda gani?
Karibu miezi 4.
Miezi 4. Na mnataka kuoana lini, leo ama ni sawa?
Nataka
Eh?
tuoane leo.
Leo. So mmekuja niwashikanishe.
Angalau tukule keki hapa, iwe ni harusi ya kwanza New Life Wengera. Alafu sisi tusimame kama kanisa tuwachangie, tuwabariki. Iwe ni harusi ya kwanza New Life Wengera. Wewe ukiangalia watu 3,000 wakikuchangia, si unaenda unaanza maisha vizuri. Vizuri sana. Hiyo ndio inakuwa tamu. Lakini kama una nyota, mnaenda hiyo vitu mnaenda mnaachana tu, hakuna mtu anashughulika nazo. Mnakosana asubuhi. Unanielewa? Si mngepanga harusi.
Naweza panga.
Sasa nyinyi mnataka kuoana leo na mmesha kula matunda. Si mliniambia ni leta scanning machine?
Eh,
Matunda mmekula mabado?
nakula.
Asante. Sasa ni kuoana gani? Hao walioana kitambo. Si ndio? Ulioana kitambo. Ni ile mnatuficha. Asante. Sasa mimi ile kitu nitafanya, nitawaombea muendelee kuoana.
Amen.
Sio leo mnaoana. Si hiyo iko sawa?
Amen.
Unatoka wapi?
Nakaa Lukoye.
Uko hapa. Na wewe unatoka wapi?
Natoka Bumia. Bumia.
Mumias.
Ah, Bumia ukivuka Lusumo ukipanda tu.
Kisumu.
Ukivuka Lusumo.
Kisumu.
Kama unaenda Imanga.
Oh, ukienda Imanga.
Mm.
Okay.
Mm.
Mimi siwatenganishi. Ile kitu ninaomba upate nyota ya ndoa.
Mm. Amen.
Mwingie kwa ndoa, mkae vizuri kwa ndoa, muishi vizuri, maisha yawe matamu.
Amen.
Hilo ndio ombi langu kama mzazi.
Amen. Mm.
Sitamani kwenda kuona huko nasikia mtu ametwangwa akabeba vitu zake.
Mm.
Sitaki kusikia ameleta mke mwingine. Sitaki kusikia ametoka nje.
Amen.
Mimi kama baba ninataka kuona watoto wangu wakiwa sawa, wakijienjoy kwa ndoa zao.
Amen.
Hiyo ndio furaha ya mzazi. Ukianza mpango wa kando, utaenda huko stima itakatwa, tokeni zote zinachukuliwa. Kebo inakatiwa kwa mti. Hakuna stima tena.
Sasa pia niko
Unasikia? Niongeleshe.
na shida ya kazi. Nimekuwa nikipata kazi nafanya, alafu kazi inaisha tu ghafla.
Meza kafu.
Eh, mm.
Si hata huyu ni hivyo. Yako iko ama iliisha? Yako iliisha lini?
One month ago.
Wana mata huko.
Yeah.
Unampenda vile hapo?
Kabisa.
Vile hana kazi.
Nampenda hivyo.
Wewe unampenda vile hana kazi? Sasa mnaenda kukula nini?
Ninampenda.
Afadhali mngenunua pete ya 10 10 mkuja hapa niwafunganishe. Alafu tuwapikie ndizi mkule. Mwingine alete miwa kutoka kwa shamba lake tuwapatie. Wakule lunch. Sasa mnaenda kukula nini?
Wanaleta tu. Mm.
Ile kitu nitafanya, nitakuombea njia zako zifunguke, na huyu pia nimwombee njia zake zifunguke.
Amen.
Ni sawa?
Amen, Pastor.
Hiyo ndio furaha kwangu kama mzazi. Sitamani kuona mtu yoyote analia na mtu yoyote ana struggle.
Amen.
Natamani mtu afunguliwe, ndio maana nimetumwa hapa niwe msaada kwenu.
Amen, Pastor.
Mbia jirani tujikaze tupige makofi. Sawa.
Amen.
Leo nakuombea kazi inafunguka.
Amen.
Ni sawa.
Amen.
Alafu ndoa yenu ibarikiwe.
Amen.
Ama mko na jambo lingine?
Jambo lingine naomba tuombee pia nyumbani. Wazazi walikuwa wagonjwa sana. Ombea wazazi wameshikwa na magonjwa sana.
Magonjwa.
Mm.
Unaweza ukaja nao?
Kuna siku naweza kuja na
Unaweza ukaja nao hata kesho.
mm.
Hii wiki yote tuko hapa kwa ajili yenu.
Mm.
Hujui next week tunaanza ibada lini, au hujui kama tutakuwa na ibada.
Mm.
Nilikwambia nitumie ukiniona. Hujui kama nitaenda nilale nikufe. Hiyo ni makosa. Sasa ndio hiyo nakwambia sikufi saa hii mimi. Sikufi. So hujui. Ni sawa?
Mm.
Nitumie ukiniona.
Mm.
Nitumie ukiona hii madhabahu na ukiniona hapa.
Amen.
Ninaweza nikaenda Kongo anytime. Hiyo tena ni makosa. Okay. Mmekanusa. Sawa, hata mimi nimekanusa. Ni sawa. Nitawaombea na watapona huko huko. Ni sawa.
Amen. Amen.
Jaribu pia mkuje nao. Itakuwa kitu ya baraka.
Amen. Asante.
Mungu awabariki wanangu. Bariki. God bless you. Mama ulikataa uniongeleshe. Yaani nakupembeleza uniongeleshe. Na uko na miaka 56. Na unasema ni bahati yake. Mama, mmekaa mmetoka pamoja?
Tunakaa pamoja.
Huyu pia anateseka hiyo roho. Magonjwa mama.
Anateseka kweli. Nateseka magonjwa.
Mara ya kwanza mmekuja hapa? Ama huwa mna?
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza mmefika hapa.
Eh, eh,
Si leo hiyo mwanzo wenu wa maisha. Magonjwa iishe ndani yenu. Mwanze kuishi leo. Yaani shetani akikutesa anasikia mzuri. Anafurahia sana wakati anakutesa. Sasa imagine huyu anateseka, watoto wake wanateseka. Sio huyo mmoja tu, wote. Huyu anateseka na wakwake wanateseka.
eh,
Si ndio?
eh,
Shetani mahali anakaa anasikia mzuri. Anasikia mzuri wakati anaona unateseka.
mm, mm,
Anafurahia ukisikia watu wanapona kero. Na wewe unasikia hivyo unasema endeleeni kusema. Wakati unasikia hivyo wewe mwenyewe unaendelea kusema endeleeni kusema. Wakati unasema endeleeni kusema, shetani anasikia mzuri, anafurahia. Sitafika kipindi cha kutoa ushuhuda. Shetani itabidi akasirike kwa sababu ya ushuhuda.
eh.
Sasa wakati unateseka ni furaha ya shetani. Ukifunguliwa ni furaha ya Yesu.
Amen.
Anasikia mzuri mahali anakaa.
Amen.
Mimi leo nitaomba yoyote ambaye anatumika na shetani, uchawi, uganga na shetani na mambo yake yote, aende hasara. Aende hasara. Shetani aende hasara. Sema aende hasara. Shetani pamoja na wajukuu wake, pamoja na mama mke wake, wakufe wote, wakufe wote. Shetani na mke wake waangamie leo. Na mama mkwe, na baba mkwe, huyo shetani angamie kabisa. Sema angamie. Usijali, mnafunguliwa. Ni sawa mami, hata kama umesema hiyo ni bahati yake. Unafunguliwa leo. Ngoja niongee na huyu mama. Asiwe. Wewe uko na miaka ngapi?
50.
50.
Mm.
Hiyo ni bahati yake ama ni?
Mm.
Ni bahati?
Ni bahati nimefikisha 50.
Ule si ameniambia nikiolewa na mama wa miaka 56 ni bahati. Wewe unaniambiaje?
Hapana.
Si bahati.
Na roho inaenda na rika yako.
Hiyo ni kurogwa. Uende na rika yako.
Mm.
Chukua mkono nyingine. Kwa Yesu.
Mm.
Karibu.
Amen.
Saa pia unateseka. Na ile roho inawatesa.
Sana. Mm.
Magonjwa.
Magonjwa. Mimi nimeolewa
Na hata ukipata pesa ikusaidii.
hata saa hizi na biashara. Nikipata.
Maisha tu. Hiyo ni yangu nimekuambia yenye Mungu ameninenea. Ya kwako ni gani?
Mm. Nimeolewa 97 na niliolewa kwa boma ambayo iko na madhabahu Ndangalasia. Ile ni boma.
Sikujua iko hivyo, nimejua baadaye. Na mzee wa boma aliniita na mama yangu mkwe, ako na bibi wawili, baba mama mkwe walikuwa wawili, na mzee akiniita. Na mzee aliniambia mimi nimeolewa kwa hiyo boma, nimezaa hapo watoto, kwa hivyo mimi ni mmoja wa ile boma. Kwa hivyo nafaa kufanya vile wengine wanafanya. Nisipofanya hivyo hakuna baraka nitapata.
Ulifanya nini?
Nisipoingia kwa misingi yao ya uchawi, watoto wangu hawatasoma na sitafanikiwa. Na nimeng'ang'ana na kwa njia ya maombi, naona watoto wangu wanasoma, lakini naona mkubwa anapotea, wa pili college anatia kwa barabara pesa. Nikijaribu kung'ang'ana kutafuta pesa, niko na madeni, niko na malon. Mzee kwa nyumba tuelewani, ni vile tu kung'ang'ana na maombi na kunyenyekea ndio nilee hao watoto. Sasa wa pili pia college imekatika kwa barabara. Kuna msichana yeye amefaulu akaenda university, wanamuinda. Sina biashara, niko na kila aina ya ugonjwa. Niko na pressure, niko na sukari, nimepimwa hii wiki wananiambia sijui roho, niko na asthma. Ni hivyo tu.
Si leo upone na ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen. Amen.
Unaweza ukaenda kwa maombi ukakosa kufanikiwa. Maandiko imetuambia na wale wanafunzi wakamwacha Yesu. Walipomwacha Yesu wakaenda kuvua. Hawakupata kitu kabisa, hawakupata kitu. Yesu akakuja mwenyewe akasimama hapo. Hawamuoni kama ni Yesu, hawaelewi kama ni Yesu. Wanaona mtu amesimama lakini hawajui ni nani, hawamfahamu. Mnaweza kuwa mnakuja kanisani, hamunielewi mimi ni baba yenu, hamunielewi mimi, mnaniona kama pastor mwingine. Mahali ulikuwa mnanifananisha huko. Sifananishwi na sitawahi fanana na wao. Niko tofauti kabisa. Wale ambao wameanza kuelewa ni wachache, wachache sana. Kwa wingi wanapuuza.